Habari, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kuonyesheni jinsi gani ya kushonea Brazilian Weave kutoka Darling Tanzania. Naomba nikwambie kwamba hii nywele ni pure human hair, nikiwa namaanisha kwamba unaweza ukaoga nayo, ukaipasi, ukaiosha, ukaiseti, ukafanya chochote kile. Katika hii nywele wameweka katika sehemu tatu tofauti, yaani ikiwa namaanisha nchi, kuna nchi 14, kuna nchi 12 na nchi 10. Yes. Jinsi gani tutakwenda kushonea basi, mwanzo kabisa anza kusuka nywele yako ya ndani tu mistari kawaida. Kwa upande mbele hii nimeacha kwa sababu mbeleni natamani nywele yangu ina muonekano natural, muonekano ambao naweza nikakaa nao hata siku mbili, siku tatu, mpaka hata wiki, still bado mtu akahisi kwamba ni nywele yangu, kwa sababu natamani niwe na muonekano ambao ni natural, lakini nikiwa nimetumia nywele yetu pendwa hii ya Brazilian Weave kutoka Darling Tanzania. Uzuri wa kwamba nywele hizi zina rangi zote. Yaani unapoenda dukani kisha unanunua nywele hii kwa rangi tofauti tofauti kulingana na kile ambacho wewe utakihitaji. Wakati tunaendelea kusuka nywele hii, naomba nikukumbushe kwamba hakikisha kabla hujaondoka katika YouTube channel hii, basi hakikisha umekwisha kusubscribe. Gusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Hii itakufanya wewe uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Okay? Wakati naendelea kusuka nywele ya mkono, naomba nikwambie kwamba suka nywele yako kichwa kizima, usisuke nywele ndogo ndogo sana, usisuke nywele kubwa kubwa sana. Suka nywele ya wastani kama sisi ambavyo unaona tunasuka kwa siku hii ya leo. Kwa wewe ambao utatamani kuja kujiunga na mafunzo yetu, jamani, tunawakaribisha sana. Tunatoa mafunzo ya ususi na urembo kwa ujumla. Chuo kipo Tegeta Tanzania, jijini Dar es Salaam. Kwa wewe ambao upo mkoani pia, nikwambie tu hostel zipo, kwa hiyo usiwe na shaka. Okay, let us go baby, go go. Okay. Wakati tunaendelea kusuka nywele hii sasa, kitakachofuata tutakwenda kushonea nywele yetu. Kama haujui ni jinsi gani ya kushonea weaving, basi huu ndio wakati wa wewe kuangalia. Tutaanza na hii hapa inchi 12 kwa sababu sitaki nywele yangu iwe na muonekano mrefu sana. Hizi tulizoacha baadaye tutachana tu kawaida. Kwa hiyo itaonekana kama ni muonekano ambao ni natural. Kwa hiyo tutaanza kushonea juu kidogo, yani usianzie upande wa chini kwa sababu ukianzia chini itakuwa ndefu sana. Kwa hiyo utaanzia juu kidogo. Ushoneaji ni wa kawaida. Cha kwanza, kuwa makini, usimchome mteja wako. Mbali na hapo, hapa tunatumia sindano. Sindano ni kitu chenye ncha kali, kwa hiyo hakikisha unapotumia vifaa hivi basi una kifaa kinaitwa sterilizer. Sterilizer ni kifaa maalum kwa ajili ya kuchomea vitu vya chuma, vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo unaenda unaipasha kule kwa ajili ya kuua bakteria, vijidudu na vitu kama hivyo, ili tu usije ukatoa magonjwa kutoka kwa mteja mmoja kwenda kwa mteja mwingine. Kwa hiyo zingatia hivyo. Kama utakuwa umekosa sterilizer, sisi kama wataalamu wa saluni basi tunachopaswa kukushauri wewe ni kwamba unaweza ukatumia maji ya moto kuvichemsha vitu vyako hivi ambavyo unavitumia katika shughuli zako za kila siku. Kingine cha kuzingatia ni umakini wa hali ya juu ili usije ukajichoma wewe au ukamchoma mteja wako. Yes, in case kama hata mteja amekaa vibaya, ni vyema ukamwambia, kaa hivi, hivi itakuwa vizuri, hivi itakuwa sawa, itapendeza zaidi. Wakati naendelea kushonea nywele yetu, nazidi kukumbusha kwamba hakikisha unapoenda dukani basi mwambie nipatie Brazilian kutoka Darling Tanzania. Hii nywele iko very soft, yani sio niwaambieje. Utaenda kuiweka maji ili upate kuona nywele yetu jinsi gani inakuwa, kwa sababu nywele hii ni pure human hair. Yani hata kama una kipilipili ukiishonea nywele hii au ukiibondi, yani unajihisi kama, yani sijui nikwambie, yani unajihisi huru, unajihisi uko comfortable kwa sababu ni nyepesi, haikachi, haiwashi, mawimbi yake yako pale pale, wapenzi wangu wazuri. Okay. Kwa tuendelea kushonea nywele yetu kuelekea upande wa mbele. Kumbuka mbele kabisa huku nimeacha nywele, na nywele hizi nimekuambia ni kwa ajili ya kunifanya mimi nionekane natural zaidi. Nywele yangu hii ionekane kama sijashonea. Kwa mtu akikuangalia haraka haraka hawezi kujua ni kitu gani ambacho kimeendelea hapo. Kwa pia ni kitu cha msingi cha kuzingatia hicho. Kwa mtu hawezi kuelewa kwamba hapa ameweka vipi hivyo.
Kwa hiyo inakupa muonekano fulani hivi. Kwa hiyo unaweza nywele hii ukiacha, unaweza ukaacha mpaka upande wa nyuma. Wakati mwingine ukaamua labda kubana nywele yako katikati, kwa hiyo unaziinua zote. Mtu akiangalia mbele anaona nywele yako, nyuma anaona ni nywele yako. Yes, unaziinua zote na kuzibana nywele zako vizuri kabisa. Kama utakuwa una swali, una chochote, basi usisite kuniachia katika sehemu ya comment hapo chini. Mbali na hapo, basi jitahidi kila siku upite katika YouTube channel hii, kwa sababu tutakuwa tunakupostia kitu kipya, yani kila itwapo leo. Yeah, maximum kuanzia saa 2 mpaka ile mida ya saa 3 tutakuwa tunakupostia video mpya. Tofauti na hapo, wakati wa mchana pia huwa tunaposti, kwa hiyo hakikisha muda wote unaweka notification on, unakuwa una tune kwa wakati ili upate kujifunza kwa haraka zaidi. Kama hujui jinsi gani ya kushonea, make sure kwamba unaangalia video hii, yes, mpaka pale mwisho ili upate kwenda kupata mawili matatu. Okay? Tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. It's simple and unique. Okay. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na kushonea weaving, jinsi gani ya kubonding, chochote tu, unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment hapo chini na tutakwenda kuelekeza kwa uzuri kabisa, kwa sababu muda mwingine labda unakuta uko hujaelewa, kuna kitu unataka kurekebisha, kwa hiyo ni vyema ukatuandikia katika sehemu ya comment. Pia nikwambie usikose kunifollow Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni FARIDA OTHMAN na hapa YouTube ni FARIDA OTHMAN. Pia hakikisha unatembelea peji yetu ya Darling Tanzania ili upate kuona nywele zetu mpya kila siku. Tuna nywele nyingi kwa ajili yako, kwa hiyo make sure kwamba unapitia peji zetu hizo ili upate kuona mawili matatu kutoka kwetu sisi. Okay? Kama utakuwa na swali kuhusiana na nywele hii pia usisite kuniandikia katika sehemu ya comment. Kama utakuwa na chochote, una lolote au kuna nywele ambayo umeiona labda kutoka Darling hujui ni jinsi gani ya kuisuka, tuulize sisi na tutakwenda kusukia kwa uzuri kabisa. Okay? Tuendelea kushonea nywele yetu. Baada hapo sasa, kumbuka nywele hizi za mbele hutozishona. Tulizisuka lakini itabidi baadaye uje uzifumue. Baada ya kuzifumua sasa nitakuonyesha ni hatua gani ambayo utatakiwa kuifuata wewe. Kwa umeona kwa mfano mimi upande wa mbele huku nywele bado zinaonekana hizi. Kwa hiyo inabidi nywele nizifumue ili nizichane zinipe ule muonekano ambao utakuwa ni natural. Kuchana ni kawaida tu. Pia kabla sijakwenda kuchana nywele yangu nikwambie kwamba kama ni wewe una gel, una brand yako ya gel na unahisi kwamba gel yako ni nzuri inaweza ikatufaa sisi, basi usisite kututafuta kupitia namba za simu ambayo ni 0657 29 26 50 ili tuweze kutumia jeli yako katika kufundishia watu wetu kama ambavyo tunatumia rasta zetu pendwa kutoka Darling Tanzania. Okay? Kwa tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo wakati mwingine uzi ukiingia kama hivyo inabidi uwe makini pia usije ukaumia wewe au ukamuumiza mteja wako. Kwa nywele iliyobakia tutaishonea mpaka kumalizia upande wa mbele hapo. Baada hapo sasa tutakwenda kuichana nywele yangu na kwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Mpaka hapo ilipofika, ni matumaini yangu kuwa utakuwa umeelewa, lakini kama hujaelewa basi usisite kuniandikia katika sehemu ya comment. Kama utakuwa una chochote pia usisite kutuandikia katika sehemu ya comment. Kwa wale ambao tutamani kuja kujifunza kwetu, karibuni sana, tunatoa mafunzo ya ususi na urembo kwa ujumla. Ada yetu ni shilingi 600,000 kwa wale ambao watasoma full course, shilingi 300,000 kwa wale ambao watasoma short course ya miezi 3. Kama ulikosa darasa la mwezi huu, basi hakikisha unajiunga na darasa la mwezi ujao, au hata kwa sasa bado tunaendelea kupokea wanafunzi wapya kwa ajili ya mwezi huu hapa. Kwa kama una nafasi kwa sasa hivi, karibu tumie fursa hii ya urembo. Urembo kwetu ni ajira, urembo kwetu ni fursa. Karibu tunufaike kwa pamoja. Kitu kingine cha kunote katika hii style bwana, kama nywele yako ni fupi basi usiweke style ya kuacha nywele zako. Mimi nywele zangu ni ndefu kwa sababu nikija kuzichana zitanipa muonekano wa natural, yani zitaenda kufunika na weaving yangu, kwa hiyo zitakuwa zimechanganyika. Kwa hiyo kama ni fupi basi haitakupa muonekano mzuri, mwisho wa siku utatisha. Kwa hiyo mwenye nywele fupi, zipo style nyingi za kushonea weaving. Endelea kuwa nasi, tutakwenda kukuelekeza.
Au unaweza ukatengeneza kama ni headband, baadaye ukaivaa na ukaibana tu nywele yako kawaida. Yes, kwa ili tuende na wakati, ili wote tuweze kupendeza, basi usisite kuendelea kutufuatilia katika YouTube channel hii, na sisi tutakwenda kuzidi kufundisha mambo mengi ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi. Yes, baada hapo nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yangu utakuwa umejifunza kitu, lakini pia umeona ni jinsi gani ya kushonea weaving iwe na muonekano wa nywele zako natural. Okay, ni rahisi mno kama tu utafuata yale maelekezo ambayo tunakupatia sisi. Usisite kunifuatilia katika mtandao wa TikTok ambao natumia FaridaOthman 1. And this is our final look. Huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Ni matumaini yangu kuwa utakuwa umeelewa. So unaona hapo upande mbele ilivyokaa. Nimechana tu nywele yangu, sijaipaka gel. Yes, nimechana, you see. Nywele imekuwa na muonekano mzuri kabisa. Yes, na haya tutakwenda kuonyesha jinsi gani picha yangu imetokea. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi kwa mambo mengine mazuri zaidi na zaidi. Upande wa mbele na pembeni. Bye bye.